Karibu karibu United TZA, mdau wa Manchester United. Upo na mchambuzi wako hapa Director Mafelingz, mdau mkubwa wa Manchester na mchambuzi wa mpira wa miguu. Eh bwana, leo nataka niongee ratings. Ratings gani za mechi iliyopita ambayo tumefungwa na Crystal Palace? Yaani kiukweli ile mechi ile nikifikiria, yani kuna mambo kama yanarudi nyuma hivi, sababu kuna baadhi ya wachezaji hawafai kuwa Manchester United. Huo ndo ukweli na tu, yani wanatakiwa waende hata huko Championship. Yaani wacha naweza kuongea kuhusu rating, maana mwisho wa siku si katukana hapa, afu mwisho wa siku YouTube akaifungia hii nini video. Wacha niongee kuhusu rating. Ya kwanza namwongelea Onana. Bwana yule Mkameruni ana matatizo gani? Ile urukaji wake anafikiri tuko Afrika nini? Yaani anarukaji, yaani unajua hata akiwa anaruka anazuia goli hivi, unaona kabisa yani hapa hamna hapa. Kama ile goli la kwanza kiukweli. Ila angeruka kwa urefu, angeugusa ule mpira usigonga mwamba. Lakini ameruka sijui kwa design gani, sijui karukaje rukaje. Wewe unaona kichwa afu kile kichwa kimepigwa kuanzia sehemu yani imepigwa ni nje kidogo ya tisa ile box la tisa ile, kwa sababu ile box dogo nje kidogo. Yaani kile kichwa kwa kipa unakiona kabisa kinakuja. Sio anaruka, yaani ule afu anafuruka kama angalii vile, yaani anaruka hiki design kama angalii vile. Anyway, Onana mimi nampa 2. Yaani ule ndo ambaye ametuzingua, yaani ule ndo wa mwisho kabisa. Nampa 2. Yaani ingetakiwa nimpe 1 au 0, lakini acha nimpa 2. Twende kwa Dalot. Bwana Dalot ana shida gani? Unajua kiukweli Dalot ndio anachezeshwa namba ambayo sio yake, anachezeshwa upande wa kushoto, lakini kwa mechi zote hizi hujajifunza kitu Dalot. Najua unisikii, lakini ukipata kunisikia, translate maneno yangu, hujajifunza kitu. Una mechi zote unakuwa unazingua wewe tu. Mimi nakwambia dogo akija Dalot anakaa benchi. Dalot mimi nampa 4. Kazi 3, nampa 3, 3, nampa 3. Hizi 3. Alafu tena tukiingia katikati hapa nakutana na Yoro. Yoro kwa sababu unajua yule umri mdogo, alafu mchezaji mpya yule anahitajika aanze benchi. Mimi ninavyoona Yoro anahitajika aanze benchi. Kwa sababu gani aanze benchi? Ni mchezaji mdogo na umri, yani umri mdogo alafu mchezaji mpya anahitajika kujifunza kwa wakubwa wake kuanzia benchi. Hapo dakika 10, 5, 15, kwa sababu ya hali ya Manchester inabidi tuacheze na ile rotation. Kwa hiyo Yoro mimi Yoro nampa 5. Alafu kija Maguire unajua umefanya vizuri, sijui hizi sifa unazisikia. Mechi zilizopita Maguire kafanya vizuri. Sasa sijui sifa anazisikia, afu kichwa kinaenda kwa kikubwa. Yaani kazingua, yani ile goli la pili ile slow motion. Alafu yeye ni beki mwenye experience, alafu ana umri mkubwa pale katikati. Kidogo kama una speed basi panga mabeki wako, ina wewe unajua kabisa hata kama wewe sio captain lakini kuwa leader wa mabeki wako pale, ndio maana unakuwa beki wa katikati. Eti Maguire. Kwa nini usiwe leader Maguire? Anyway, yani kazingua, mimi nampa 4.5 Maguire. Alafu vile vile tukienda pembeni hapa nakutana na nani? Pembeni nakutana na Martinez. Unajua Martinez kaumia tu. Ila Martinez kiukweli katunyanyua mechi kama hizi 3. Yaani sio mechi 3, mechi 4, mechi zote Martinez ndo anatunyanyua, afu mwisho wa siku kaumia. Yaani kaja kaumia. Yaani mchezi, yani beki ambaye kweli tulikuwa tunamtegemea kwamba akitulia kwa sababu ana mipira fulani hivi, counter attack fulani nzuri sana. Sasa ufikiri nani atakuwa anatupiga mipira kama ile mizuri? Mipira kama ile goli la Diallo wa Man City nani? Mimi nampa 6.5. Martinez nampa 6.5. Alafu tukija kwa Mazraoui mimi nampa 5. Mazraoui yani sikumbuki alichokifanya. Hili kitu gani alifanya Mazraoui? Hata sikumbuki. Nampa 5. Yaani nampa 5 ile kwamba 5 ni wastani, yani kwamba yuko katikati. Yaani hajafanya vizuri, hajafanya vibaya. Kwa sababu kidesign upande wake ulikuwa upitiwi sana kuliko upande wa Dalot, ndio maana. Alafu kuja katikati Bruno alicheza nini? Alicheza na Ugarte pale. Bruno kiukweli nampa 5. Kwa nini nampa 5? Kwa sababu yeye kama kiongozi, kuna muda kama umeangalia mpira vizuri, kuna muda Bruno alikuwa anautumia upande mmoja tu wa Diallo. Lakini wewe kama kiongozi inabidi uangalie hata Garnacho. Ingawa inaonyesha kwamba Bruno amwamini Garnacho, anamwamini sana Diallo kwa maana akabadilisha game. Lakini wewe kama kiongozi amini winga zako zote mbili. Huwezi jua matokeo yanaweza kubadilisha upande gani. Kwa hiyo Bruno mimi nampa 5. Alafu tukija kwa Ugarte, Ugarte kiukweli nimempa 5.5. Kipindi cha kwanza katuokoa sana. Sababu ile midfield aliistopisha kidesign kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi nampa 5.5 Ugarte. Alafu tukienda kwa Mainoo au tuende kwa Diallo. Kwa Diallo mimi nampa Diallo nampa 5.5 naye. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipira Alikuwa anapewa na Bruno inaonyesha kabisa, unajua Diallo ukimpa mpira unaona kabisa kuna jambo linaweza likatokea. Na kitu hicho alikionyesha hata kwenye Crystal Palace. Lakini kuna mipira mingine kama anaikosea hivi na kama inamgonga hivi anashindwa kuituliza. Sasa sijui pressure ya Crystal Palace sijui nini, lakini kiukweli alikuwa anaonyesha ile njia kwamba kweli kuna matokeo anaweza akayabadilisha. Tukija kwa Garnacho, Garnacho bado kiasi kwamba nampa 5. Alijaribu, lakini ana kitu kimoja Garnacho kama hujakiona. Anakuwa anachelewa kutoa pasi. Yaani kuna muda atakuwa atoe pasi fast. Unajua kuna movement fulani hivi za mpira. Mpira tumeucheza, hata wewe mdau mimi naamini umecheza mpira. Kuna movement fulani za mpira, inabidi mambo yawe fast. Yaani kama wachezaji wana move, usione unapata wewe mpira unakuwa yaani unaupooza. Ili unakosesha fursa za magoli. Mpira inabidi uwe una haraka. Sasa yeye Garnacho hana hiyo. Mainoo kiukweli ile namba sio yake, kwa sababu tulicheza false 9. Ile namba sio yake. Ingawa mechi iliyopita alifanya vizuri sana ile position. Lakini kwa upande wa Crystal Palace nadhani Amorim alikosea. Amekosea kumchezesha Mainoo ile namba. Ile namba Mainoo sio yake. Ingawa Mainoo na Højlund bora mweke Mainoo kwa sababu gani? Mainoo anaweza kaukipu mpira kuliko Højlund. Kwa hiyo ndio maana Amorim kaliona hilo, lakini bado kuna zile movement za kuona neti zile. Mainoo hana. Inawezekana baadaye akaja kubadilika akawa namba 11 mzuri sana, kwa sababu kiukweli hata ukimwangalia Mainoo na Bruno Fernandes kwa ufungaji Bruno, kwa Mainoo kukaa na mpira na kutoa pasi anafanya vizuri. Kwa hiyo Mainoo mimi namba 5.5. Alafu tukija wachezaji wengine ambao wameingia substitution, sijui De Ligt, Eriksen, Zirkzee, sijui Højlund, wote nawapa 5. Yaani hawajafanya chochote, hata sikumbuka walikuwa wanafanya nini. Yaani kama Zirkzee na Højlund, yaani mwisho wa siku Zirkzee kaingia kasababisha goli la pili. Kwa hiyo mimi nawapa wote sawa kwa sababu ameingia muda mfupi na vile hajafanya chochote cha maana. Yaani Amorim mwenyewe mimi nampa 5.5. Kwa nini? Yaani naona kama ile first 11 ni kama kakosea kumweka Mainoo namba 10 ila na false 9. Nadhani amwanzishe Mainoo kwenye mechi ambazo sijui zile za FA Cup tukicheza timu moja ndogo sana, ajue Mainoo anafanya vipi, lakini kwa ile mechi tulikuwa tunahitaji striker. Hata kama Højlund, nadhani Højlund angeweza kucheza kama striking kuliko hata Mainoo, ingawa Mainoo kiukweli kwa kukipu mpira amejitahidi sana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana hizo. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku man of the match ingawa aliumia Martinez ndio man of the match ingawa aliumia, na hiyo ni kitu ambacho kinatufanya tuhuzunike sana, kwa sababu kiukweli Martinez katuokoa mechi nyingi sana. Hata sijui mechi inayofuata itakuwaje kuwaje, ila Dorgu kuja Manchester inaweza yakazuka mengine zaidi tukapata ushindi. Anyway, kama kawaida usisahau ku like, comment na kushare.